Pekee usimame. Mke wangu mpendwa Sofia, dada zangu na mama zangu wengine mliopo hapo mezani, naomba msimame kwa pekee kabisa. Hawa ni dada zangu wa kuzaliwa. Nadhani baba sio ameshafika. Baba Mzee Hussein, Mzee Sande, naomba msimame. Siwezi kusema sana kwa sababu kila kitu kimezungumzwa kwenye documentary fupi, lakini niwaombe tu tuungane mkono katika mambo ya watu, mambo serious, tuungane mkono kwa sababu huko nyuma huko watu walikuwa wanadhani kuna vitu haviwezekani, lakini kama alivyosema Keisha, ukiweka malengo ukasema mimi kuna siku nitafanya jambo fulani, unaweza tu kufanya ukiweka dhamira tu. Siku moja niliwahi kwenda Ocean Road mdogo nikiwa na babangu, yeye hata pia hawezi kukumbuka, lakini hilo ilikuwa ndio siku hiyo niliweka dhamira, nilikuwa primary. Sasa wakawa wanagawa misaada kwa watu, watoto wenye ulemavu wa ngozi, mafuta, masweta. Na mimi nikataka ile akili ya kitoto. Babangu akanambia, mimi nina uwezo wa kukununulia, hawa watoto wengine hawana uwezo wazazi wao, kwa hiyo wewe usichukue, mimi nitakununulia. Sasa nikatoa sema, naona kuna wazazi ambao hawana uwezo wa kununulia mtoto wake sweta au mafuta. Lakini niwaambie, mimi leo nawapa siri katika maisha yangu, na mke wangu yupo na wazazi wangu walionilea wapo na walionizaa. Sijawahi hata siku moja kutumia mafuta ya ngozi wanaotumia watu wenye albinism. Sijawahi. Napakaa mafuta wanaopakaa mtu mwingine yote wa kawaida, lotion zangu za kawaida. Na mimi kwa sababu mtu wa mbwembwe napaka zile zile mnazopaka nyinyi. Na siku moja nikamuuliza daktari, kwa nini mimi sipati dots? Kwa nini? Akaniambia hizi ngozi za watu wenye albinism zina viwango, zinatofautiana viwango. Kwa hiyo wewe ngozi yako ilivyo ni kama ya mtu ambaye sio mwenye albinism. Sasa mimi nilikuwa nacheza mpira kama mchezaji mtu mwingine tu, napambana kweli kweli, alafu mimi nilikuwa mbishi uwanjani. Saidi Chuni nimecheza naye, anafahamu, atakuwa shahidi. Kwa ni mchezaji mzuri kweli kweli na mpambanaji, mimi sio mchezaji dhaifu. Lakini sichuniki wala nini, nacheza na wakati wa jua. Zamani kama mlokuwepo, mechi zilikuwa zinaanza saa 8 Saidi, unakumbuka? National Stadium. 8 mchana kabla mechi za ligi tunaanza sisi watoto. Tunacheza pale na timu yetu Mwalimu Mzirai. 8 mchana anacheza wakati wa jua kali. Sikupata shida hiyo ya matatizo ya ngozi. Lakini nikafikiri, nikaona wenzangu wengi wanaathirika na matatizo ya ngozi. Sasa nikasema kuna siku mimi nitasaidia hii jamii. Sikuipata hiyo fursa. Siku mbili hizi mitandaoni naona maneno tumia sasa. Ni kweli kila jambo lazima lije na wakati wake. Sasa bana, unajua sasa hivi hadi unatumia hivi kweli. Aisi hata kulisema ananipa tabu. Ni hivi. Nilipoweka dhamira ile, nilikuwa lazima nitafute mahali pa kuifanyia. Simba nilipoenda kufanya kazi, waliponiambia bwana njoo ufanye kazi hii, ni watu special sana. Wajumbe wale wa kamati ya utendaji na bodi ya wakurugenzi waliponiambia njoo ufanye hapa, nikamwambia mama yangu, nilimpigia simu, bwana naenda kufanya kazi Simba.
Wameniambia nikafanye kazi ya usemaji. Akaambia nenda, wewe si Simba, si mpenzi wa Simba. Lakini bana nikawa na hofu mkataba wao hizi vilabu vyetu hivi. Akaambia we nenda, tumia fursa, Simba ni kubwa, ka prove what wrong vile walivyokuwa wakikuchukulia. Yale maneno ya mama nakumbuka, ilikuwa siku ya Ijumaa tunatoka kuswali kwangu. Hata mama mwenyewe hawezi kukumbuka, miaka 2015 ilikuwa nadhani February, March au March. Nikachukua. Kaanza kazi, tumepambana, tumekwenda vizuri sana. Kwa hiyo nikapata jina, jina likaongezeka kubwa. Wengine wanasema nimeitumia sana Simba. Akeleo unaambie Somoe Ng'itu kaitumia sana Nipashe kufanya mambo yake. Yaani mtu unaambiwa kwamba fulani unaitumia sana au mkuu wa mkoa akaitumia sana Dar es Salaam fa kazi yake. Baki ndio hiyo. Sasa si ndio kazi anapofanyia watu watamjulia wapi? Baba unaitumia sana Simba mpaka sasa hivi unaanzisha perfume. Na mchezaji wetu anaitwa Kichuya na bodaboda kama 70 hivi. Kwa hiyo leo ambiwa umetumia sana Simba kutengeneza bodaboda. Kwa hiyo unataka awe na njaa, sio? Kwa hiyo nilipopata hii fursa nimeitumia effectively. Lakini nimeitumia sio kujinufaisha. Rais wa Simba nimefanya naye kazi, shahidi. Sijawahi kula senti 5 nyekundu ya Simba, sijawahi. Sijawahi, yani ya ujanja ujanja ninachokusudia, zaidi ya haki zangu zile za kawaida. Kwa hiyo isitokee mtu hivi akanifanya kama maana labda kuna watu wanaona mimi kufanya hili jambo, kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo jamani, mimi nataka niwe maskini. Mimi baba yangu alikuwa maarufu kuliko umaarufu niliopata mimi. Mlikuwa mnakumbuka nyimbo Sunday na mpira, Sunday na mpira, kashuti go. Legend mkubwa amecheza Europe, amecheza America. Yule pale kompyuta. Leo baba yangu ili atambulike anaitwa baba yake Haji Manara. Wakati alikuwa maarufu sana. Umaarufu unaenda unapita. Sasa hapa mimi Simba hii kazi, kuna siku watakuja wenzangu kunipokea, lakini na mimi si lazima nijitengenezee mazingira ya kesho. Ndio maisha. Ndio maisha. Mimi nashukuru viongozi wa Simba kuniunga mkono na kunielewa dhamira yangu. Sasa moja ya kitu ambacho ningetaka kiwe special sana, na kusudia huku mbele ya safari, nirudi pale kwenye ngozi, kutengeneza lotions maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Changamoto ni kubwa. Mimi navaa fulana, wengine hawawezi. Mimi muda mrefu natembea bila maheti, wengine hawawezi. Mimi nimepata madhara kweli ya macho, lakini si kwa sababu ya albinism. Ilitokea tu nimelala asubuhi, nimeamka, nikaanza nikakumbuka, nikaenda India kutibiwa huko. Wengine wana matatizo makubwa ya macho. Lazima nisaidie jamii yangu. Lazima hawa watu wenzetu wengine wana shida kubwa. Mimi nimeumbwa albino, nimepata umaarufu huu, kwa nini nisirudi? Halafu jamani, mtu anakuja kuniambia niahirishe jambo kubwa kama hili. Kwa sababu tu jana tumelose. Mimi leo nimeongea na rais wangu Salim, akaniambia na go, nenda, endelea. Nimeongea na mwekezaji wetu Mohamed Dewji ambaye kwa bahati mbaya alikuwa awepo lakini yuko safari, kanambia nenda go. Nimeongea na CEO wa Simba Magori, nenda go. Rafiki yangu mkubwa, kaka yangu Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, jana aliniambia vitu, akanambia hivi, ukiwasikiliza watu yako hayataenda, yani yako itasimama tu. Juzi nilikuwa pata bahati, nilimtembelea waziri mkuu, nikamuomba aje atufungulie hii. Bahati mbaya mnafahamu bunge linaanza wiki hii, akanambia dharura yake, lakini akasema atatuma waziri wangu, na kweli amefanya hivyo. Anambia hili jambo unaenda kulifanya la awareness. Sasa mimi sizungumzi, siendi kupeleka, msije mkasema mtu atafuta hela za hapana, hapana. Mimi nataka awareness ndugu zangu, sitaki kulirudia. Awareness ndugu zangu, awareness.
Hakuna, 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 hakuna. Sijui nisemeje, labda mnielewe. Kokote ninakoenda, kokote, hakuna mahali mimi nimeambiwa huyo albino, huyo zeruzeru. Hata Kenya hawa watu, Uganda, Tanzania haijawahi kutokea. Yaani mimi nikatoka nyumbani kwangu Mikocheni nikasema naenda mjini, nikashusha kioo cha gari nikakosa kuitwa hilo jina. Haijawahi, haijawahi toka nzaliwe. Hebu imagine, toka uzaliwe unaitwa tu, unaitwa. Kwa hiyo nikasema kuna shida gani? Shida ni kwamba watu elimu waelewe. Unajua unapomharasi mtu unamfanya anajisikia mnyonge mpaka unakuwa sugu. Yaani mimi nisipoitwa hivyo kwa siku zeruzeru kama naona leo sijalala vizuri. Unakuwa sugu. Sasa watu wengine hawawezi kuvumilia. Sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Haji, sio watu wote, sio watu wote wenye ngozi ngumu kama Keisha, sio watu wote. Tuwasaidie. Kwa hiyo nataka kutoa elimu tu kwa Watanzania waanze kufikiria kwamba na albino ni mtu ambaye hatakiwi kunyanyapaliwa, hatakiwi hata kidogo, na sio kwamba unaumbo kwenye Uislamu kule, Sheikh atanikosoa. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'anul Karim, laqad khalaqal insan fi ahsani taqwim, amemuumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Mwenyezi Mungu wote ametuumba sawa tu, natofautiana mrefu, mweupe, mzuri, mweusi, nini. Hayo mi yangu ni hayo, lakini niwakaribishe wote, mmeniunga mkono, nimefarijika sana ujio wenu, kwangu ni heshima, lakini nisiache kuwashukuru wenzangu wa Azam TV. Hawa lazima niwape hongera maalum. Wameielezea hii, wamefanya kazi kubwa kuitangaza foundation yangu bila malipo, bila malipo, hata senti 5, hata senti 5. Mpaka kuna wakati najiuliza mimi ni nani mpaka napewa heshima hii bila malipo kabisa. Tangazo moja la kama hili kufanya ile promo a lot of money, ningetoa bili pale milioni 80, milioni 70, lakini wenzangu wametoa tu matangazo bure. Na Klaus juzi kakangu Kusaga akaniambia eti matangazo yako utarusha bure.
Sasa subiri tena, wewe nimekuachia chaji ukawa na chaji kule.
Mimi nani? EFM ndugu yangu Majizo akaniambia tutarusha bure.
Sijui sasa, mimi nilikuachia wewe ukawa umekaa nafanya chaji.
Mimi ni nani? Lakini kwa sababu ni jambo la watu,